J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Yes, tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Baadhi ya mashabiki kama hivyo wameanza kujitokeza. Niko na brother hapa, atatuambia majina yake, lakini pia yeye bila shaka ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye amekuja kuutazama mchezo leo dhidi ya Ihefu FC. Ni aje?
Safi kwema, shwari kabisa.
Shwari kabisa. Kwa majina ni nani?
Paulo Emmanuel Nzingula,
Okay, Paulo anatokea maeneo yapi hapa Dar es Salaam?
hapa niko Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ndio,
Umewahi mapema sana hapa Benjamin Mkapa. Muonekano imekuwa kama leo weekend mashabiki wamekuja, lakini sio wengi, wachache wachache na wakutafuta. Unadhani nini ambacho kipo leo kwenye mchezo wa leo? Mashabiki mbona kama wamechelewa? Hatujazoea kuona mashabiki wa Simba wakiwa wanachelewa.
na bado muda, hata mimi nimechelewa kuja, ningefika saa 12 lakini kuna tatizo kidogo kwenye familia. Baba yangu mwana Simba, mwana Simba kindakindaki, ila anaumwa, amelazwa hospitali, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunamuombea atapona. Mimi nilisema siku ya kwamba Simba tunakuja kucheza na mme wa Yanga nitafika saa 11 asubuhi, lakini kwa bahati mbaya kama matatizo ambayo nimekuelezea kwamba tuna mgonjwa, baba ni Simba, mimi ni Simba, fulani ni Simba, yani ukoo wetu ni wekundu kwa sababu tumetokea damu, tuna damu. Hakuna mtu mwenye damu ya bluu au damu ya kijani au ya njano, damu zote ni nyekundu. Kwa hiyo binadamu wote hapa Tanzania, uende wapi dunia nzima, wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hofu ya wewe kwamba mashabiki bado hawajajaa, naona ni muda bado, kwa sababu leo tunajua ni siku ya kupumzika, watu watajaa, uwanja utajaa leo, amini kabisa. Na leo tunaenda kumkanda mme wake na Yanga, mme wake na Utopolo, tunamsubiri mke wake, tunakuja kumalizia tarehe 5 hapa hapa. Ndio
Kwa unavyomuona Ihefu akiwa anaitaka sana mechi pia hii ya leo atengeneze rekodi ya kubamiza vilabu viwili Giant hapa nyumbani. Anaweza kufanikiwa malengo yake kwenye mchezo wa leo?
ndoto yake ishapotea kwa leo. Hilo alipo wala haitawezekana. Kama nilivyokuambia, mke wake ni yule pale anayemgonga kila siku. Leo anakutana na Simba, ni timu kubwa barani Afrika. Ukimleta, yani hapa Afrika hakuna timu ambayo sasa hivi inaifunga Simba Afrika. Sawa? Tukienda Ulaya, sawa? Tukienda Ulaya, tuende Hispania, Barcelona, Madrid, wakija hapa, sawa Wamejitahidi sana, wamemfunga mnyama moja. Moja. Amejitahidi sana Vinicius Junior moja. Lakini ukitaka kuzungumzia England, aje Man City, Haaland amejitahidi sana moja mbili, mnyama hapa. Kwa hiyo barani Afrika tunaenda kuongoza. Tuko nafasi ya 7. Sasa hivi tunaenda kuongoza nafasi ya kwanza, ubingwa. Amini.
Jana amecheza mtani wako hapo Dar es Salaam Young Africans. Ameweza kupata ushindi wa mabao mawili. Yuko nafasi ya kwanza akiwa na pointi 18. Unaona mpinzani wako akiwa anaenda kufukuzia labda mbio za ubingwa, japokuwa mchezo mmoja akashapoteza, japokuwa pia ligi bado sana.
Ukimwona Utopolo ametangulia, ujue Simba hajacheza. Na akicheza Simba hautaona Utopolo ametangulia. Na mashabiki wa Yanga naomba wawe wanapiga picha na msimamo wakiwa Simba bado hajacheza. Anapiga nao picha, ukumbusho kwamba tuliongoza nini ligi. Tukitaka kuzungumzia tena kingine, kuna umoja ambao ulitengenezwa Azam, Singida, Yanga. Ule umoja ule ni wa mchongo, hakuna umoja pale. Kwa sababu hata kama ukiangalia ni nani aliyechukua toka aanze kucheza Yanga, ni nani aliyewahi kuchukua nanilii toka pande tu nanilii Azam, Yanga mwaka gani? Nikumbushe ambayo shawahi kumchakaza hapa Yanga. Kuna umoja mwingine wa mchongo, umoja mwingine wa kupatia point Yanga, sawa eh? Na zile mbinu zote tunazijua kwamba Azam akicheza na Simba anakazia sana. Tumeanzia na ndugu yake kwake tumempiga Singida na Azam bado, Yanga bado, wote hao tunawakanda.
Jana Yanga wametuma salamu kwenu kuelekea game ya mchezo wa dabi. Max Nzengeli ametia kamba mbili. Yanga wako fiti na hii wamededicate kama salamu kwa Simba. Nyie hamuogopi?
Hiyo hapana. Siku zote mwanamke ni mwanamke, baba watoto ni baba watoto, na mama watoto atabaki kuwa mama watoto. Kwa hiyo Yanga sisi tunajua ni kibonde wetu, tumempiga, tumeanzia tukampiga hapa hapa, tukaenda kula, akaenda kubana, lakini mwisho wa siku akaiachia. Kwa hiyo sisi ni kibonde wetu, hakuna siku ambayo atatupiga wala kumuogopa Yanga hata siku moja. Sawa, tunamsubiria tarehe 5. Tunaanzia kwanza na mme wake leo. Baada ya mme wake tunamsubiria mke, tunakuja kumalizia. Hakuna kingine shehe. Hapa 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 ubingwa unabaki Simba. Tunaanzia na ngao ya jamii, tumeichukua mbele yake, hakuna mwingine aliyepinga. Lakini walikuwa nasema mchezo mbovu mbovu, mara Robertinho, Robertinho. Robertinho ana mbinu nyingi. Robertinho barani Afrika, kwanza vilabu vikubwa amewaliza machozi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.